Asante sana Nelson Munema kwa taarifa hiyo. Chama cha Mapinduzi CCM kimetoa wito kwa wananchi pamoja na wanachama wake kuendelea kujitokeza katika kujiandikisha kwenye daftari la wakazi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, huku chama hicho kikiridhishwa na namna wanachama wake wanavyojitokeza kwenye zoezi hilo.
Akizungumza muda mfupi baada ya kujiandikisha katika mtaa Mikocheni, katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo Amos Makalla amesema zoezi hilo ni muhimu katika kuwapata viongozi bora watakaoweza kusimamia maendeleo katika mitaa yao.
Sisi tumeridhishwa na zoezi linavyoendelea na tumeridhishwa na mikakati iliyopo katika ngazi zote za Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwanza, tulikubaliana wanachama wote tunaowataja ni wanachama wanaoonekana kwenye madaftari yetu. Ukifika Mikocheni ukasema nina wanachama katika kata hii ni hawa, hao ndio msingi wetu sisi, lazima waandikishwe. Unaposema tuna mashabiki, sio wanachama, na kuna watu tu ni mashabiki wa Chama cha Mapinduzi, hizo nazo ni kura, lazima mzihamasishe kuweza kuandikishwa. Kwa hiyo kwa taarifa tunazozipata, hamasa iko kubwa na kasi iko kubwa, na siku hizi zilizobaki tuna mkakati mkubwa sana wa kuhakikisha sisi kwa kura tunazozitaka zinatimia na kuweka ule ushindi wetu wa kishindo.
Wito wangu kwa Watanzania wote ni waombeni sana wale ambao bado hamjajiandikisha katika daftari la mpiga kura. Kimsingi ni haki yenu sana kufuatilia daftari hili na kuweza kuboresha taarifa zetu. Kwa hiyo nawakumbusha na wanawake wenzangu, nafahamu mko katika changamoto, harakati za kutafuta riziki, lakini walau tutenge muda kwa kuwa zoezi hili halitumii hata nusu saa. Yaani kimsingi ukifika katika kituo kama hakuna foleni kubwa ni dakika moja tu unakuwa umemaliza kuandikisha taarifa zako na unarudi katika majukumu yako.
Kuhusu malalamiko kutoka katika baadhi ya vyama vya siasa wakilalamikia kuwepo kwa hamasa ndogo kwa wananchi kujitokeza katika kujiandikisha, Makalla anaeleza.
Tumewaandaa umma vizuri kuelewa umuhimu wa uchaguzi. Kwa hiyo wakati sisi tunafanya, wenzetu walikuwa kwenye shughuli zingine, walikuwa kwenye maandamano, kwenye mikakati ya maandamano, kwenye mikakati ya matukio. Kwa hiyo badala ya kujikita katika maandalizi ya uchaguzi, nyie ni mashahidi. Niambieni ni ziara gani za viongozi wa Chadema wamezifanya juu ya maandalizi ya uchaguzi huu? Kimsingi hamna, na ndio maana wanalalamika, na si tulisema mapema tusije tukafika wakati wa uchaguzi tukaanza kulalamika, kwa sababu ni wazi wenzetu hawajajiandaa na uchaguzi huu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi kwa taarifa hiyo. Mkuu wa mkoa